About Bongo TV.
Ushindi mwembamba mkiwa nyumbani, hii inaashiria nini mashabiki wa Simba?
Kwanza tunasema yote yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua klabu bingwa ni mashindano magumu. Kila mmoja anakuja kwenye game na yeye pia anajipanga. Viper sio timu mbovu, ni timu nzuri. Wamepambana tumeona, lakini yote yote kupata pointi tatu ni jambo la furaha, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukisema umpige mtu goli 5 6, naye binadamu kajipanga. Kwa hiyo naye pia anataka pointi tatu kama sababu unaona dakika za mwisho pale timu ilikuwa kama vile walikuwa wanakuja kama nyuki, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu, beki zetu za kina Inonga wamezuia mambo mazuri kama leo unaona.
Wanasema mashabiki wa Simba baadhi kwamba kiwango hichi ambacho mkionyesha sio kile ambacho ulikuwa nakitarajia kama ambavyo mechi ilikuwa na attention. Kwa upande wako wewe umechukuliaje kiwango cha Simba?
Unajua hii ni mechi kubwa. Mechi kubwa, mechi ina pressure. Unaelewa? Mechi kubwa, hata wachezaji wenyewe unavyoona uwanjani pale wana pressure. Sababu game iliyopita wamepata goli moja. Ina maana game hizi ukifungwa au ukidraw mambo yashafanya yasharibika. Kwa hiyo mimi nasema mtu ambaye anaona kama labda wachezaji hawako serious, hakuna. Wachezaji pia wamepambana kadri ya uwezo wao, pressure ilikuwa kubwa. Mimi kwa mimi ninavyoona, kwangu mimi kama Roja Simba, mimi timu yangu leo imepigana vizuri sana. Sana. Sana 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 tena tena sana. Kwanza nawashukuru wachezaji, namshukuru kocha, benchi la ufundi na wapenzi wote wa Simba Sports.
Brother, ushindi huu kuelekea mechi yenu dhidi ya Horoya tarehe 18, kuna kipi cha kuambia mashabiki wa Simba ambao hawaiamini bado timu yao?
Sasa kama usipoamini timu ambayo inapata matokeo hapa kwa opponent mgumu kama huyu, utaiamini timu gani? Simba ni timu nafasi ya 10 katika viwango vya CAF barani Afrika. So far angalia mpira ambao tumecheza mpira mkubwa sana leo. Ambaye anasema hatucheza mpira huyo hajui mpira. Tumetengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote ambayo imecheza weekend hii, ambayo imecheza siku kama leo. Tumetengeneza nafasi overall nafasi, tumecheza nafasi 14. Kipindi cha kwanza tumecheza nafasi 8 kama umeangalia. Zote tumekosa, tumepata nafasi hii ambayo ndo Chama ametumia vizuri, ametulia vizuri ndani ya boksi akaweza kuscore kwa kutumia mguu wa kushoto. Wow, bonge moja la goli sana. Angalia nafasi amezopata Saido tatu kakosa, kuna moja ya kichwa, kuna moja ya miguu miwili amekosa. Sako the same, Chama the same. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi, maana yake au tafasiri yake, maana yake imecheza vizuri. Lakini ball possession ya kipindi cha kwanza ilikuwa kwa 43 kwa Vipers, 57 kwa Simba Sports Club. Maana yake tumepossess vizuri. Hapo ni technical tactics. Sio vizuri. Kwa hiyo tumecheza vizuri, isipokuwa nafasi ambazo tumeweza kuzitengeneza hatukuweza kuzibadilisha kuwa magoli, yani kuzifanya conversion kwenda kuwa magoli. Hicho ndicho ambacho tumekosea. Kwa hiyo benchi la ufundi Juma Ramadhani Mgunda, Roberto Riviera wanayo kazi ya kuifanya kwenye central line forward yetu, kutumia chance ambazo tunazipata ili kuziconvert kwa magoli. Hii mechi ya leo kama kila chance ambayo tungeipata ingekuwa magoli, leo tulikuwa tunamaliza na goli 14, kwa sababu kipindi cha pili tumetengeneza nafasi 6 za wazi, umeniona vizuri, lakini tumeshindwa kufanya kupata magoli. Kwa wakati mwingine timu au mechi kama hii ya klabu bingwa Afrika ni mechi ya heavyweight, ni mechi kubwa. Unaelewa? Hii sio Lipuli FC wala hii sio local league, hii sio Premier wala FA. Unaelewa? Hii cheza hapa ni timu bora. Kwa hiyo unapokutana na opponent unachukua point 3, unasema alhamdulillah, unashukuru, una focus kwa next game. Kwa hiyo to me tumecheza vizuri, tumepossess vizuri, kila mtu amejituma kwa nafasi yake, ametoa jasho lake, tunashukuru wachezaji. Unaona ambavyo wametufanya tumeondoka na furaha leo, tumesogea, tumekuwa nafasi ya pili kuna group C, Raja Casablanca anaongoza. Kwa hiyo matumaini yamefuka mapya kwamba wow, kama tuko nafasi ya pili na maana yake tunaweza kumaliza nafasi ya pili hiyo hiyo na hatimaye tukaqualify kwenda kwenye nini? Kwenye robo finali ambao kila mtu, kila mwana Simba ndo anataka tufike huko. Kwa mechi yetu ya mwisho, mechi yetu ya dhidi ya Horoya Club Athletic ya tarehe 17 itakuwa ni mechi ya kufa mtu brother. Itakuwa ni mechi ya shingo na roho, mechi ya gwaride. Brother, hiyo mechi acha kazi ufanye kazi. Kwa hiyo ni mechi ya mwisho matumaini sisi, kwa sababu kule ishapasuka Raja nani Horoya Club Athletics amefungwa leo 3-1, katupa nafasi nzuri ya sisi kuendelea kujimwambafai nafasi ya pili na hatimaye kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu. Yeye amebakiza mechi mbili, Horoya Club Athletics, na sisi tumebakiza mechi mbili. Mechi yetu moja ni yeye na Horoya hapa itakuwa ni fainali ya klabu bingwa Afrika, itakuwa hapa tarehe 17. Tunawaalika vyombo vya habari wote mje tarehe 17 hapa tutakuwa na fainali ya klabu bingwa Afrika na wapenzi wote wa Simba.
Na wapenzi wa Simba wote mje.
Unaona vizuri?
Wewe kama shabiki, mabadiliko ya mwalimu kwenye namba 9, hii inaashiria nini? Kwamba bado mwalimu hajampata namba 9 ambaye anamwamini kumwanzisha, kama ni Boko, kama ni Firi au mchezaji mwingine. Kuna kipi ambacho unakiona kwa mwalimu?
Bado mwalimu anatafuta mtu sahihi wa kadri eneo ambaye atakuwa akipata nafasi anazitumia vizuri na kuziconvert kwa magoli. Umeona John Bocco Adebayo alipata nafasi 4 kule mjini Conakry Guinea.
Umeona vizuri, dhidi ya Horoya akakosa, hatimaye tukafungwa. Amekuja hapa mechi dhidi ya Raja Casablanca pia akapata nafasi akakosa. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kufanya zile muingizo wa mchezaji huyu na huyu ili angalie nani atakayempa test ile anayotaka, laza ambayo yeye ataenda naye. Ndio maana leo hakuweza kumweka huyu John Raphael Bocco, akaamua kuanza Saido pamoja na Moses Fimba Musa, na wao umeona pale mbele kwa kumechangamka, mabeki wale walikuwa hawapumui leo, walikuwa tamani kuomba maji hawa mabeki wa Vipers.
Kwa kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezoni dhidi ya Horoya?
Mimi nasema kwanza waiamini timu yao, waipende timu yao na waje kwa wingi tarehe 17. Ni mechi ambayo inakwenda kuamua nani anakwenda hatua ya robo finali, na mechi hii iko nyumbani kwetu, ardhi yetu, nchi yetu, hewa yetu, rais wa kwetu, uwanja wa kwetu, mganga wetu, ni sisi hapa. Mashabiki waje kwa wingi. Simba anafuzu kwa kishindo, Simba anafuzu kwa raha, Simba anafuzu kwa burudani kubwa, na mpira utapigwa mwingi sasa siku hiyo. Na mimi ndio maana sasa wana Simba njooni kwa wingi tarehe 17.
Asante sana bwana.
Shukrani sana.
About Bongo TV.